Mwenyekiti, tunatamani kufufua viwanda vya mkoa wa Arusha kwa ajili ya kutengeneza ajira za vijana wa mkoa wa Arusha. Mkoa wa Arusha na vijana wengi wamesoma, tena wenye sifa za kufanya kazi, wana bidii, wanajituma na kwenye kazi ni waaminifu, na tunaona matokeo makubwa kwenye sekta ya utalii, namna ambavyo vijana wa mkoa wa Arusha wanafanya kazi nzuri, na tunaamini ya kwamba viwanda vilivyokuwa vimekufa inawezekana vina sababu. Kuna vingine vina changamoto ya management, kuna vingine vilikuwa na changamoto ya mitaji, kuna vingine juu ya crisis ya COVID vilishindwa kuweza kumudu vikafa, lakini pia kuna vingine vinahitaji tu sapoti ya serikali na wadau viweze kurudi katika hadhi yake ya uzalishaji. Hatuwezi kuongelea utalii bila kuongelea swala la viwanda. Huwa nawaambia mimi, kuanzia mgeni anatua airport mpaka anakuja kurudi airport, humu ndani kuna viwanda vingi sana. Kuna kiwanda cha sukari, ndio maana watu wanakunywa chai. Kuna kiwanda kinatengeneza mafuta, ndio maana kuna watu wanapika. Yaani ukivihesabu vile viwanda mpaka unakuja kukuta kuna furniture, kuna magodoro, kuna mashuka. Lakini sasa hivi unafahamu ya kwamba kuna baadhi ya incentive wawekezaji wanavipata kutokana na uwekezaji wa kwenye mahoteli, lakini wanaenda kununua bidhaa kwenye nchi zingine kwa bidhaa ambazo zingeweza kuzalishwa hapa kwetu. Fikiria kwenye utaratibu wa hoteli zote za kimataifa kuna namba ya muda wa kutumia taulo. Huku taulo haitumiki mpaka ikabadilika rangi. Manake kila mara atatakiwa kutoa, lakini taulo lile linatengenezwa kwenye kiwanda. Lakini kile kiwanda kinahitaji malighafi ya pamba. Sisi Tanzania pamba tunayo. Kwa nini tusiwe na viwanda vya kutengeneza mataulo, mashuka hapa kwetu katika mkoa wetu ili vizalishe ajira nyingi zaidi badala ya vitu vyote kuwa vinakuwa imported? Kwa hiyo tunatazama Wizara ya Viwanda na Biashara, na bahati nzuri tuna mahusiano mazuri sana na waziri wetu wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Jafo, na mpango wetu ambao tunaomba muuchagize, tulitaka tukae tujadili kwa kuviainisha viwanda ambavyo vimepitwa na wakati. Kwa mfano, General Tyre pale ni moja ya kiwanda ambacho kimekuwepo kwa muda lakini hakifanyi kazi. Na piga mahesabu ongezeko la magari yaliyoko Tanzania, lakini hatuna kiwanda kinachotengeneza matairi, na sisi tulikuwa nacho chini ya waasisi wetu wakina Mwalimu Nyerere, General Tyre. Kwa hiyo tunatamani hata kama sio General Tyre hii kurudi kwenye uzalishaji wa matairi, basi Arusha tunatamani turudishiwe kiwanda cha matairi na sisi wananchi wetu wapate pesa kutokana na kiwanda hicho, kwa sababu uzoefu uliokuwepo kilikuwa kinafanya vizuri. Lakini hapa Philips inafahamika, tulikuwa tunatengeneza pasi. Hizi pasi zote zinazotumika kunyoosha kwenye mahoteli, kwenye majumba, Arusha ilikuwa ni miongoni mwa mkoa unaozalisha hizo pasi. Sasa hivi hatuzalishi. Kwa chini ya kamati yako tungetamani pia tuungane kwa pamoja, serikali na kamati ya bunge, tusukume gurudumu la kurudisha kiwanda cha tairi cha Arusha, la kurudisha kiwanda cha pasi cha Arusha, ili wana Arusha waendelee kunufaika na viwanda hivi ambavyo pia vinazo soko kubwa. Wewe fikiria Mheshimiwa Mwenyekiti, matairi yale yakizalishwa hapa na serikali ikaweka hela, alafu yakatoka tu maelekezo ya kwamba matairi yote ya serikali na agensi zake yatanunuliwa kwenye kile kiwanda, maana yake sisi tungejikuta tumepiga hatua kubwa kubwa sana. Kwa hiyo ninawaombeni sana kamati yetu itusaidie waziri wangu Jafo ili kwa pamoja tuweze kupiga hatua. Tulishapanga mpango wa kukutana kuwa na kongamano kubwa la kujadili viwanda ambavyo vipo na vilivyokufa na vile ambavyo vilibinafsishwa, wale waliovichukua wanavifanyia nini, ili tuone kwa pamoja kama tunaweza tukafufua na tukaongeza ajira kama ambavyo tumeahidi kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na niwaombe tu waheshimiwa wabunge, sasa hivi mnaelekea kwenye mwaka wa uchaguzi, zile pesa zile za mafao zile zisiende kwa wajumbe, kawekezeni. Wajumbe tuwape ndoto.
ya wapi tunakowapeleka kwa awamu nyingine ya pili. Wajumbe tuwauzie maono yetu ili watupime kwa maono, wasitupime kwa pesa. Na kwa sababu mnazo alama mlizozifanya na kazi nzuri ambayo Daktari Samia kaweka mkono wake. Sasa hivi katika mkoa wa Arusha wagonjwa walikuwa wanasafiri kilomita 15 kutafuta huduma ya afya. Sasa imeshuka, wanasafiri kilomita 4. Yaani wana access ya huduma ya afya ndani ya kilomita 4. Tuna changamoto ya walimu, wameajiriwa zaidi ya walimu 666 kwenye kada ya afya, huko hata huwezi kueleza. Kwa hiyo kazi kubwa imefanyika. Nitamani sana wajumbe tusiwape pesa, wajumbe tuwapelekee maono, tuwapelekee ndoto, tuwape vision ya wapi tunakokwenda. Alafu hizo pesa mtakazozipata baada ya bunge kuvunjwa mzilete Arusha kuwekeza, mtengeneze hoteli, mtengeneze migahawa, ili tuweze kuwa na kitu cha kukumbuka, kwa sababu hakuna kitu ambacho huwa kinaniuma mimi. Yaani mtu anatumia hela yake yote mpaka ya mafao, alafu wajumbe wanafanya kama hela ya Kigamboni. Unakuwa na machungu mara mbili. Hela imeenda na ubunge umefanya nini? Hasira yako inakuwa ni mbaya sana. Baada ya kutoka pale, kila ukimtazama huyu, ukimwona huyu mwenye nguo hii, huyu ndio mpiga. Na kwenye chama chetu raha yake ni moja tu. Kila mtu atakuja kukwambia mheshimiwa, pole, nimekupigia lakini hazikutosha. Sasa ukihesabu waliokupa pole, unaona kama kura zimezidi. Kwa hiyo mimi ningeomba sana waheshimiwa wabunge, baada ya bunge kuvunjwa, kile kibubu mtakachokipata, ile fedha mtakayopewa kama sehemu ya haki zenu, stahiki zenu kwa kazi kubwa mliyofanya miaka 5, twende kwenye uwekezaji. Afu wajumbe tuwauzie ndoto, tuwaambie tunataka tuwapeleke wapi miaka 5 ijayo, tueleze mpango wa kuwatoa katika umaskini, msukumo utakaoleta katika maendeleo yao, na hatimaye wanunue ndoto zetu badala ya kuchukua pesa zetu. Kuna sehemu moja nasikia watu wanapewa sana mchele. Kuna watu wanapita pita huko wanagawa tu mchele kule. Sasa na hisi mchele si umeombewa? Unaweza kushangaa watu wamefanya kafara kwenye mchele unakula, alafu unaingia kwenye yamini ya mtu bila kujua. Kwa hiyo mimi niwaombe sana. Niwaombe sana wawahurumie kwanza, kazi kubwa mmeshafanya. Kwa hiyo wasipite pite huko mkashindwa hata kufanya kazi njema ya kukagua maendeleo ya miradi ya serikali, kwa sababu kazi ya miaka 5 sio kazi rahisi, na kazi ya ubunge sio kazi ya lele mama, ni kazi ambayo kweli ni ya utumishi